Habari ndugu wapendwa wa channel ya Bongo Money, leo nitaenda kuwafundisha programu inayoitwa Premise. Premise ni programu au ni apps ambayo inakupa pesa kwa njia ya kujibu maswali ya survey. Hapo utajipatia pesa kwa kujibu tu maswali na hakuna namna nyingine, lakini pia kuna pamoja na kupiga picha. Unajipatia pesa kwa kupiga picha na pia kwa kujibu maswali ya survey ambayo ni mafupi sana, yanachukua kuanzia dakika 1 mpaka dakika 4. Ni maswali mepesi na yanajibika, ni maswali ambayo yanatuzunguka kawaida. Kwa hiyo kama ni mara kwako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu, na kuomba nenda ka subscribe hapo chini ili uendelee kupata maujanja zaidi ambayo yanahusiana na app za kupata pesa kwa kupitia simu yako au kupitia kompyuta yako ambato. Naomba subscribe tuende kwa pamoja ili uweze kupata video mpya na mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo ya kupata pesa. Bila kupoteza muda, leo tutaenda kuchunguza hii app yetu ya Premise. Premise ni app ambayo inatoa pesa kwa kupiga picha na pamoja na kujibu maswali ya survey. Tutaenda kuangalia moja kwa moja leo katika survey. Unaenda unaona hapa kuna profile, kuna sehemu ya profile ambayo ni hii hapa. Lakini pia hapa kuna sehemu ya my task. Task ndio sehemu ambayo una kazi ambazo unakuwa unazifanya. Lakini hapa ni completed, kazi ambazo mimi nimeshazifanya Premise na pesa walizokuwa wananilipa hizi hapo kama unavyoziona hizi hapa. Nianza kazi ya kwanza nipewa 120. Kuna kazi nyingine ilikuwa ni sio ya kulipwa, nayo inabidi ufanye ili uweze kuwa trusted na wenyewe. Unpaid, unaziona kama hizo zingine hizi zote paid. Paid ziko nyingi, ni a lot of the works ambazo nimefanya na nimepewa pesa kutoka kwao hawa Premise. Umeona? Sasa tukienda hapa sehemu ambayo tunazipata project inaenda sehemu ambayo inaandikwa market. Market hapa ndo kuna sehemu ambayo kuna program, kuna project ambazo unapewa na kwa mfano nimepewa hii hapa project inaitwa governance, inabidi nijibu na nitapewa shilingi 60 kwa kujibu hiyo program. Lakini mbali na hapo kuna locate, kuna location hapa. Hapa pia huwa zinatoka kazi za location ambazo zinakuamuru sasa ukapige picha. Kwa bahati mbaya leo hazipo, lakini wanatoaga periodically. Kuna muda mwingine wanazitoa, muda mwingine zinakuwa hazipo hizo kazi ambazo na kutaka wewe ukapige picha somewhere. Lakini hapa pia explore ni sehemu ya kutafuta kazi. Kama kazi hazionekani unazitafuta hapo na mwenye hicho kimshale unapata explore. Haya. Lakini moja kwa moja bila kupoteza tena muda, hebu tuende tukaangalie ni namna gani unaweza ukazifanya kazi za Premise. Premise ambazo nakupa. Kwa mfano tunaanza hii hapa. Hii itakuwa kama ni mfano ambao tutaenda kujifunza. Naanza kuifungua hapo na tutaanza kuifanya moja kwa moja kama unavyoona hapa inakwambia 4 minutes to complete, kwamba ni 3 mpaka 4 minutes to complete. Kwa hiyo tutakuwa tunaona ninavyoifanya na nataka get payment through that. Anasema how much do you agree with the following statement? Currently the national government enable citizen to have a satisfactory standard of living. Umeona, satisfactory standard of living. Kwa anasema hivyo. Kwa hiyo unaona hapa kama sasa inasema tu kwa kiasi gani unakubaliana na hiyo statement kwamba current the national government enable citizen, kwamba inawasaidia wananchi kupata maisha mazuri. Labda mimi naweka tu agree. Umeona? Lakini pia anasema current my local government enable citizen to have a satisfactory standard of life, kwamba living inatusaidia kuna nini, naweka tu agree. Umeona kwamba inasaidia pia kuwa na maisha mazuri, especially kama kwa watu ambao ni workers. Anasema over the past 5 years how much has the national government improved in overall delivery of public service? Umeona, naweka tu improved. Anasema how much has the local government improved in delivery of public service? Nasema tu improved. Hapa katika miaka 5 iliyopita ni kwa kiasi gani serikali imeimprove katika maintenance of public infrastructure? Naandika tu improved. Umeona kwamba katika miaka 5 kwa kiasi gani government pia ime maintain kwamba majengo, naandika tu improved. Umeona, na vitu kama hivyo hapo. Kwa nitaendelea kujibu maswali kadri na ninavyotaka. Na hiyo uzuri wa hii hapo, ukitaka Kiswahili utapata kwa Kiswahili, ukitaka Kiingereza mimi nimependa kwa Kiingereza, kwa maana natumia Kiingereza. Umeona? Anakuambia do you perceive a difference between the service and infrastructure that a national government provides versus those that local government provides? Anambia yes au no. Umeona, hii ni yes no question. Sema currently the national government is operating institution efficient proper. Naandika tu strong agree.
Hivyo kwa hiyo utaendelea kujibu kujibu na kujibu, umeona, mpaka utahakikisha kwamba unananilia unamaliza kujibu maswali yako na end the time unakuwa unapata bonus yako kama inavyokuwa. Na nitakuonyesha leo moja kwa moja na kwa kiasi gani mimi nimeenda kupata kwa kujibu tu maswali kama hayo, ambapo sihitaji mtaji wowote, ninachohitaji tu ni MB ili kuweza kufanya nini, kujibu haya maswali na kujipatia hizo pesa ambazo naweza nikazitoa. Umeona? Haya, ngoja tu nimalizie kuifanya hii nanilia hii kazi, au then tutaenda kuangalia ni kiasi gani mimi nimepata na huwa naendelea kutoa na kiasi gani kingine kimebaki. Umeona? Kama hii anasema how much do you agree with the following statement? Currently the national government provide enough food and nutrition for citizens who need the assistance. Kweli serikali inasaidia watu. Naweza kusema nika agree kweli sometimes. Umeona? Currently the government is maintaining roads and yes, inaonekana hiyo kabisa wanarekebisha. Umeona? Umeona? Kwa hiyo naangalia vitu ambavyo serikali kweli inavifanya, alafu then inapata nini? Napata bonus zangu hizo kama inavyofanya. Kwa hiyo ni program nzuri sana, ni apps nzuri sana ambayo unaitumia kwenye simu yako na inakupatia vifedha vidogo vidogo ambavyo ukivitoa unaweza ukafanya kitu cha msingi. Umeona? Kwa unakuta iko katika namna hiyo. Kwa hiyo kama unavyoona hapa naendelea kujibu haya maswali. How much do you agree with the following statement? In my country, foreign intervention and NGO work required to ensure basic service and security. Na agree. Maana anasema which of the following aspect your national government matter the most to you? The delivery of public service. If unachagua kitu ambacho unaona kabisa kwamba the list, kitu gani ambacho sio cha muhimu, which of the following aspect of your national government matters the least to you, kwamba sio cha muhimu kwako katika issue za kiserikali. Umeona, labda naweza nikaweka hapa operating of institution, kwamba maintenance of public infrastructure, delivery of public service, umeona, reduction of crime. Hapa nikisha submit kama hivyo unaona nimesubmit, kwa nasubiria baada ya muda masaa mawili matatu kazi yangu itafanywa review. Ikifanywa review ina maana tayari nitapata mpunga wangu. Sasa bila kupoteza muda, kwa sababu nimeshaelekeza sana hapo, ni memeki kiasi gani huku nimeshapata hela hizi hapa za Kitanzania ambazo nikitaka kutoa naweza nikatoa kwa njia ya simu ambapo ni Airtel Money na Tigo Pesa, pia naweza nikatoa hii pesa. Mpaka sasa hivi na 4200 kama na 55. Sijafanya kazi yote, naingia tu najibu tu maswali na vitu kama hivyo. Naweza nikatoa kwa njia ya top up, umeona, au Tigo Pesa Tanzania hivyo nikapata hiyo pesa bila mashaka yoyote, au nikaongeza payment nyingine methods ambayo naweza nikachukulia hiyo pesa na ikawa rahisi tu kabisa kuipata hiyo pesa. Sawa kabisa, nafikiri kila mmoja hapa ameelewa. Basi mimi niwatakia wakati mwingine mwema sana, ili kuendelea kujipatia mafundisho na maujanja ya kupata pesa mbalimbali. Usiache kusubscribe ili uweze kujifunza vitu vingi pamoja na mimi katika Bongo Money Channel. Hii ni channel yako na hii ni maujanja yako na hii ndo pesa yako. Naomba tuonane katika kazi ijayo au katika tutorial ijayo ambayo itakuwa ina mambo mazuri zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza.